Wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua, Mkuu wa Sheria, mawaziri, makatibu, magavana, viongozi katika ushikadau wote na ndugu wa Kenya wenzangu kutoka katika taifa letu, the Hustlers ambao tuko hapa siku ya leo. Nikishatambua itifaki zote na kuziheshimu, Mheshimiwa Rais, ni furaha yangu kuona kwamba ahadi yako ulioahidi umekuja kutimiza, na tuna kila sababu ya kukuambia asanti kwa sababu wewe umekuwa mkarimu kwetu, na leo hii hatujakuja kusema mengi, tumekuja tu kuona kwa vitendo kazi ambayo unafanya, na wengi huahidi lakini wanasahau kutenda. Wewe umekuwa mfano mwema. Tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuahidi na hata kuja siku ya leo kutimiza. Kutupeleka katika kipindi kifuatacho, nataka nimlete huu hustler. Huu kijana wa huko Mavoko, ni Mavoko ama ni wapi?
Mlolongo.
Molo?
Mlolongo.
Mlolongo ama Mlolongo?
Mlolongo bro.
Eh?
Mlolongo brother.
Sema Mlolongo.
Unaongeanga Kiswahili sanifu asubuhi bro, hausikiangi uchungu?
Ah ah. Karibu sana.
Asante sana. Wapi makofi ya Gitone tafadhali? Gitone, kabla uondoke, nisaidie na hiyo microphone tafadhali. Hii ndio iko sawa. Asante. Come on guys, itakuwaje? Kama uko na furaha nionyeshe tu kwa mkono moja tu juu. Mahustler wote, wapi kelele, shangwe, nduru, nderemo za the Kenya Kwanza government one more time tafadhali. Karibuni sana. Your Excellency, the reason why we are here today ni kwa sababu ya hawa mahustler tuko hapa leo. So we are going to have a small program and tuko na mahustler wengi wa biashara mingi. Kuna watu wa nduthi, kuna watu wa kupika samaki. Kwa hivyo kila mtu atatueleza, atuambie ni shida gani anapitia kwa biashara so far, challenges na kusonga mbele wanaona future ikoaje. Kuanza mazungumzo, ndugu zangu, nataka nimkaribishe huyu hustler, atatuambia jina yake, ametoka wapi na biashara ambayo anafanya. Karibu mama.
Kwa majina naitwa Shiko Arwaka na nimewasalimia wote. Your Excellency, I thank God and I congratulate you to be the fifth president of this country. Sasa
Tafadhali, kama mmesikia His Excellency akifanya interview kwa TV, kuna hustler mmoja amekuwa akishinda kusema, anasema nimetumwa na Shiko wa Ruaka. Tafadhali, wapi shangwe za Shiko wa Ruaka tafadhali? Mdosi anashika simu zako siku hizi ama bado?
Eh, anachukuanga sana. Even the last time alichukua simu yangu, nilikuwa namkumbusha mambo ya Fuliza, nikamkumbusha mambo ya vile watu wenye wako biashara ya chini wameumizwa na Shylock, na today ndio siku ya kumshukuru kwa sababu ile ripoti ilifika na nimeona watu kama 4 to 5 million sasa wametolewa kwa CRB. Hata mimi mwenyewe nimetolewa. So I thank you today.
Asante sana. So, Shiko, kabla utolewe CRB, kabla boss akusaidie, hii biashara yako hebu tuexplainie, biz imekuwaje na challenges zimekuwa gani kwa mtaa?
Oh, the challenges were kitu ya kwanza, hii biashara yetu haina ile faida kubwa sana, so biashara ikianguka kidogo, si tulikuwa tunatafuta watu wa kutukopesha pesa. So tulikuwa tunakimbilia Shylock wenye walikuwa wanatupatia pesa na interest ya juu sana. If for 10% per day.
Kama how much? Kama how much?
If you get 1,000, tulikuwa tunalipa na 1,100 per day. So at the end of the week, we are paying 1,700. Na sisi tukajiongezea mashylock wengine juu huwezi kaa ja. Tukawa mzigo imekuwa kubwa na biashara za watu wengi zikaanguka. That's when nikapata nafasi and nikatembelea His Excellency the President kwake nyumbani na nikamwelezea our case and Being the founder of the Ruaka Business Market CBO, akatupatia 1 million yenye na sisi tukajipanga nayo. That time we were 400 members, but now we are 1600, so we are four times, kwa sababu tumesaidia wamama, vijana na wazee, watu wote wenye wako kwa hizo biashara dogo dogo. Tulikuwa tunapeana 3000 na those who are faithful wamesaidika sana, because we are giving them 3000, wanalipa within 3 months na 300, so that's 30 bob per day. Hiyo ndio tumesaidika sana. Hata saa hii sisi ndio tulikuwa advance ya Hustler Fund, sisi ndio tulipewa advance. Saa hii hata tukiongezea ingine tutaenda kuinua watu wengi sana.
Shiko tafadhali.